Zinaanguka kwa jina la Yesu. Yes. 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 Cheza, cheza kidogo. God can never be surprised. Mungu hana kitu kinachomtokea ghafla. Baba, katika jina la Yesu nafunika neno lako kwa damu ya Yesu. Nasema asante kwa siku hii nzuri ambayo imejaa majibu kwa watu. Nguvu zako zikafungue masikio ya ndani, utakaposema mara moja tukasikie mara mbili. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu. Kwa ambao umejiunga na sisi leo, tuko katika series inaitwa Madai Yenye Uhalali. Na kwa nini Mungu anataka ujifunze hili somo? Ni kwa sababu kuna vitu katika ulimwengu wa roho kama viliwahi kufanywa katika ukoo wako ama na ndugu zako ama na we mwenyewe. Labda uliwahi kwenda kwa waganga ama ukatamkiwa neno kwamba hutakuja kupata mtu kama mimi, na wewe ukulifuta hilo neno. Mambo kama hayo yanakuwa na madai yenye uhalali kama wewe usiposimama kufuta. Ndio maana Ezekiel 22:30 nasema nikatafuta mtu wa kutengeneza. Mungu akatafuta mtu wa kufuta maneno mabaya. Asipomuona mtu, Biblia inasema akaharibu nchi. Kwa hiyo Mungu ananiambia nifundishe somo linaitwa madai yenye uhalali. Na unapojifunza kama kuhani, unakwenda kutumia damu ya Yesu kulipa madeni. Nikupe mfano mtakatifu. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Sio dhambi tu yoyote, lakini kuna dhambi ambayo ukitenda ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, nafsi inahukumiwa mauti. Kwa hiyo unakuta mtu anatembea lakini haoti, haombi, hasomi neno, hafanyi chochote, manake mwili unatembea lakini nafsi ndani imekufa. Na it's a matter of time mwili na wenyewe unakuja kuondoka kama nafsi. Lakini kinachoanza kwa mwanadamu ni kufa maono, kufa picha ya ndani. Na ndio maana Ibrahim alipokuwa akikata tamaa, Mungu anatokea, anamwambia nitakufanya taifa. Inapita miaka, anakata tamaa, anatokea tena, anamwambia nitakufanya taifa. Anapita miaka inasogea, Mungu anamtokea tena, anamwambia nitakufanya taifa. Kauli hiyo Mungu aliwahi kuirudia kwa Musa. Akamwambia wana wa Israeli wamenichukiza, nitawaangamiza wote afu nitakufanya peke yako taifa. Bwana Yesu asifiwe. Musa mwenyewe alikuwa amekata tamaa muda huo. Mungu akamwambia hawa wote nitawaangamiza afu nitakuponya peke yako. Musa akaingia kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mtu ana ahadi ya Mungu na picha imeanza kufa ndani kwa sababu ya unayopitia. Unaanza kuwaza kama Mungu anaacha watu wake wana struggle kiasi hichi, labda basi ndio maana wengine wanarudi nyuma, labda wengine ndio maana wanakata tamaa. Lakini nataka nikutie moyo kwamba picha yako ambayo Mungu ameweka ndani isife, maana ndio mwanzo wa kuondoka pia na mwili. Mwili wako usiondoke kwa jina la Yesu. You still have an assignment in Jesus name. Bado una kitu kikubwa cha kufanya, na usije ukayaua maono yako ndani kwa kile unachokitamka. Kuna kipindi Mungu alikuwa ananiotesha sana ndoto na zote zinakuwa kweli, zote kasoro aina fulani ya kitu, akiniambia, akinionyesha kuhusu finances hazitokei, lakini kila nachoota na kila nachomwambia mtu kinatokea, kasoro my own finances. Nikatamka nikiwa na akili timamu, nikamwambia Mungu, kuanzia leo sitaki kuota tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukapita muda mrefu sana sijaota. Kuna kipindi nikaanza kuomba, mbona vitu vinatokea sioni? Akanikumbusha, akaniambia uliwahi kuongea katika uchungu ukasema sitaki kuota tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa nataka kuongea na mtu mmoja ambaye Mungu anataka kukusemesha. What if it's God? Nini kama ni Mungu ndio amesimama kwenye njia yako? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawajazuiwa na shetani. Kuna watu ni Mungu mwenyewe amesimama mbele ya njia yao. Basi unaweza ukawa na hati ya dharura ukamwambia Kristo, ninahitaji kupita. Bwana Yesu asifiwe. Utayari anaotaka ukawe nao na pale ambapo anataka uende hapajamatch na kile ambacho umekibeba. Kwa hiyo anasema nitaendelea kumtengeneza. Unashangaa njia anaizuia mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanazuiwa na shetani, lakini kuna watu Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo aliwahi kuzuiliwa kuhubiri mji fulani. Amina. Aliwahi kuzuiliwa kuingia kwenye mji fulani. Kuna mazuio unatakiwa uyajue kwamba huyu ni Mungu na huyu ni shetani. Mungu hawezi kukuzuia kwa kukulisha ndotoni. Mungu hawezi kukuzuia kwa kukukaba shingo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uyajue mazuio ya Mungu, uyajue.
Mazuio ya shetani. Umewahi kuomba na ukaona jaziba inajaa ndani yako, unasikia hasira, unasikia kulia. That is not God, but there are times where God stops the way. Mungu anasimama mbele na anakwambia, mwanangu, endelea kukusanya mafuta, mwanangu, endelea kukusanya mafuta. Asubuhi ya leo alfajiri sana, Mungu akaniamsha kuomba, na nilipokuwa kwenye baraza la Mungu akaniambia, leo hautakuwa na somo, leo utakuwa na maono. Kwa hiyo amenionyesha aina fulani ya maono. Bwana Yesu asifiwe. Na ananiambia hayo ndio yatawaingiza kwenye toba kwa sababu ya madai. Kuna vijana wanadaiwa, lazima tuingie kwenye toba. Labda na wewe una deni, lazima uingie kwenye toba ya madai. Unapoingia katika hiyo toba, kuna vitu vinatakiwa viondoke mbele yako ili uweze kupita. Kuna roho haziwezi zikaacha kusimama mbele yako, as long as zina uhalali, tutaendelea kuzipiga na kuzipiga, lakini ikitoka hapo itarudi tena. Lazima Mungu akujulishe uhalali. Kwa nini wapate access ya kukulisha ndotoni? Kwa nini wapate access ya kukuletea jini mahaba ukiwa umetoka kwenye tatukavu? Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuomba ukaomba ukaomba, alafu kitu kikatokea kile kile worse than kuliko kile ambapo umeomba. Maana yake kuna madai yenye uhalali. Mungu anataka ukashughulike nayo kwa jina la Yesu. Madai yenye uhalali yanashughulikiwa kwa toba. Mfalme Hezekia alifuatwa na nabii wa Mungu wa kweli, na akaambiwa unabii wa kweli, akaambiwa tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Unajua maana yake? Andika mirathi, maana kufa utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mauti iko juu ya Hezekia mpaka Mungu mwenyewe anajua kwamba huyu hakuna option yoyote, ni lazima nimtumie nabii, anaenda kufa. Kwa hiyo anaambiwa tengeneza, acha mirathi, rithisha mfalme anayefuata, maana kufa utakufa wala utapona. Hezekia anaenda mbele za Mungu, anaenda kwenye baraza la Mungu, anamwambia hapana, kuna watoto hawajafika hata form 4 Bwana, kuna wanangu ambao lazima niwasomeshe mwenyewe, najua maadui zangu hawezi wakanisomeshea watoto, nipe miaka 15 nimalize assignment. Biblia inasema nabii hajafika nyumbani akarudishwa, akaambiwa nenda kamwambie nimemwongezea miaka 15. Moja ya advantage kubwa ya mfalme yule ni kwamba alikuwa anajua tena muda atakao kufa. Kwa hiyo huu muda wa miaka 15 aliishi very holy. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu kwa sababu ya dhambi za familia, roho ya mauti imepata nafasi. Mtakatifu, ukiweka nadhiri iko hivi, nadhiri ukichelewa kuitoa inageuka dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mauti inapata access ya kuingia kwenye familia kwa sababu ya nadhiri fulani uliwahi kuweka. Ni lini uliingia kwenye toba kwa ajili ya nadhiri ambayo hukuitengua? Bwana Yesu asifiwe. Lazima utengue nadhiri zako, lazima uingie kwenye toba kila siku. Asubuhi ya leo wakati naomba, Mungu akanionyesha vitu, na praise watanisikiliza kwa makini, maana jioni ya leo nadhani mnamkesha, mtatumia mtakachokisikia kwa ajili ya kuomba toba. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 na 29, na kabla hujasoma huo mstari nitasoma maono niliyoyaona. Katika maono hayo niliona vijana wakiwa wamebomolewa kuta zinazowazuia, lakini walikuwa hawana nguvu ya kuinuka kutoka kuzikimbiza ndoto zao. Bwana Yesu asifiwe. Niliona vijana walikuwa wamezuiliwa na waombaji wameomba na vilivyokuwa vinawazuia vimewaachia, lakini wako pale chini, wako helpless, na wengine wanauliza, je, dhambi niliyofanya nitasamehewa? Kuna watu wapo hata kanisani, lakini deep inside kuna kitu unawaza, unahisi Mungu hajakusamehe, na hicho kinakunyima confidence ya kwenda mbele za Mungu. Kuna vitu vinakunyima ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kuomba, kwa sababu unawaza, mbona kama mimi lawama ya fulani iko juu yangu, Mungu huyu wa kweli atanisamehe? And as long as you are condemning yourself, Mungu hawezi kukutumia. Mungu hawezi kupiga hatua na mtu ambaye ana roho ya kujihukumu ndani. Lazima ujue kuna kuwasamehe wengine na kuna kujisamehe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, kanisa tulionalo leo ni tofauti na kanisa la kina Petro. Leo kuna watu wana mashtaka na Mungu. Sio Mungu anawashtaki wao, wanamshtaki Mungu. Na kuna watu hawajamsamehe Mungu, hilo ujue lipo. Kuna watu wanasema Mungu, kwa haya ambayo yananitokea sitakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatua mbaya sana mtu kufika, anasema kwa haya yanayotokea, maana nimeomba, nimefunga na bado ndugu yangu amekufa, kwa kilichotokea wakati najua ulikuwa na uwezo wa kuzuia, sitakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uingie katika maombi ujue kwamba God is perfect. Mungu ni mkamilifu na Mungu sio muuaji.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akanionyesha vijana wengi sana wakiwa wamekaa sehemu hawawezi kuinuka, lakini milango iko wazi. Mungu ananiambia wametumia nguvu sehemu isiyo sahihi. Wakati wanatakiwa kuzitumia nguvu zao, nguvu zimeisha. Kuna watu wameshaishi maisha ya ndoa wakati bado hawajaolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Huko nje, na sasa wakati wa ndoa umefika, nguvu za kuishi ndoa hamna. Kuna watu wamemaliza nguvu zao kwa waganga, wamemaliza imani kwa waganga, na wameingia kwa Mungu, wamekuta kwamba kwa Mungu lazima uanze kindergarten, lazima uanze darasa moja baada ya lingine. They are not ready to wait. Bwana Yesu asifiwe. Mfuatilie mtu aliyetoka kwenye huduma za kurash kwamba pokea gari, pokea nyumba. Akija chini ya Mungu kuwa trained, yeye hataki. Anataka rush. Lazima ufanye detoxification kama nimepatia, kutoa ile sumu kwanza kwa kumfundisha kweli, lakini katikati ya kweli atakuwa na question, hizi prophecies zitatokea lini? Haya mambo yatatokea lini? Maana kila siku nasikia itatokea, itatokea, pasipo kujua kwamba Mungu wa kweli hajengi kitu juu pasipo kukuanzia na msingi. Bwana Yesu apewe sifa. Niliona vijana wakiwa wamechoka, hawana nguvu ya kuinuka, ya kutoka katika uteka wao, lakini uteka ulikuwa umeshafunguliwa. Mungu akaniambia hii Mathayo, na mtumishi wa Mungu nisomee Mathayo 21, Mathayo 11 mstari wa 28 na 29.
Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 na 29, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Yesu anasema jitieni nira yangu, kwa sababu nature ya mwanadamu lazima kuna kitu awe amefungamana nacho. Nature ya mwanadamu lazima kuna nira awe amefungamanishwa. Kwa nini Mungu anakufundisha haya? Kuna watu wanakuja kanisani wanaomba, lakini kuna mtu mmoja anaweza kuwa wa jinsia ya tofauti na wewe, ndio anayekukoseshaga kila mara. Kila ukisimama na Mungu lazima mrudiane, lazima kuna dhambi ufanye na urudi kule kule ulikotoka. Anasema vunjeni nira na hao watu, alafu jifungeni nira yangu, maana malango yako wazi lakini hakuna atokae. Nira zinawarudisha nyuma sasa hizi vijana. Na akaniambia adui mkubwa wa kijana ni kijana mwenzake. Bwana Yesu apewe sifa. Adui mkubwa anayemrudisha nyuma kijana wa Kitanzania ambaye unaomba. Kwa nini Mungu alinionyesha haya? Nilikuwa katika hotuba ya kuombea vijana wenzangu. Kwa nini tunakwama mikwamo ya kufanana? Kwa nini anachohadisia anayekopesha na anayekopeshwa anahadisia hicho hicho? Hata anayekukopesha ana deni kwa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Kristo akaniambia watu wana madeni ya uhalali na hawataki toba, wanataka injili ya kupakwa mafuta, kuambiwa kwamba pokea, nimeonyeshwa hivi. Bwana Yesu apewe sifa, na kesho itakutokea. Lakini ukikataa toba hakuna hatua utapiga mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka? Yesu anasema njooni kwangu mnaosumbuka, alafu anatoa na solution. Ukiona mtumishi wa Mungu anakuambia problem, akwambii solution, jiulize mara mbili kama umekutana na Mungu. Kila Mungu anapokutajia problem anakutajia na solution. Maono aliyonitajia hapa ananiambia na solution, ananiambia aina ya toba ya kuingia. Yesu anasema mstari wa 29, jifungeni nira yangu ni nyepesi. Maana yake nira ya Yesu tunajifunga kwa utii. Watakatifu huko hapa, lakini kuna binadamu mwenzako ni weakness yako. That is very dangerous for your life. Binadamu mwenzako akiwa udhaifu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini kuna mtu akikuita uwezi kukataa atakachokwambia. Hampo kwenye mahusiano, lakini kuna dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu kinatokea pale kinakurudisha point zero, na ndicho Mungu anachoniambia. Hichi ndicho kinachoua nguvu. Watu hawana nguvu sasa hizi ya kuinuka, milango nimefungua. Tunapoomba Mungu anajibu kweli kweli jamani. Amina. Tukisema Mungu avunje nira, anazivunja kweli. Vunja milango iliyotuzuia, anavunja kweli. Lakini nimeona leo vijana wamekaa sehemu ina watu wengi sana, na hakuna mtu mwenye nguvu. Mwingine anajitahidi sana, anajaribu tu kupiga magoti, anarudi chini, anajaribu kupiga magoti, anarudi chini. Na Mungu ananiambia adui yake huyo ni kijana mwenzake. Isaya 40 mstari wa 29 inasema huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uweza. Labda umekuja kwenye ibada ya leo huna nguvu, Mungu akakuongezea nguvu ukaone zuio liko sehemu gani kwa jina la Yesu.
Ukaone kinachokuzuia kimekaa upande gani, ili ukaweze kukitoa, ukapiga hatua. Ukiona haupigi hatua leo na unarudi pale pale kuanzia Januari mpaka leo, kuna possibility 5 years from today ukawa unafanya hivyo hivyo, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Hakikisha maisha yako yana hatua hata kama zinasuasua. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 40:29 imesemaje?
Isaya 40 mstari wa 29 inasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Roho Mtakatifu akaniambia sio kama hawana nguvu, bali zimetumika pasipo sahihi. Wanapotaka kuzitumia zinakuwa zimekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za ujana ziko limited. Uwezo wako wa kufikiri sio infinite kama ambavyo wako malaika kwamba wanaweza wakafikiria kwa upana wa namna ya tofauti sana. Uwezo wako wa kufikiria uko limited pia. Hata kama ni mkubwa, ni mkubwa with limits. Majaribu yanapozidi, mashambulio yanapozidi, uwezo wa kufikiri unaelekea ninapigwa nini baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mtu ana upeo mkubwa sana, lakini sasa hizi hatua aliyofika anafikiria tu, maana jana nimekamatwa, leo nimepigwa, kesho imetokea hivi, kesho kutwa kitakuja nini? Kwa hiyo ufahamu unakuwa limited kwenye majaribu yake. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Labda kuna magenius unawajua walikuwa na akili sana, lakini tunavyozidi kuelekea mbele akili zimestack sasa hizi, watu hawafikirii sana. Mungu akakusaidia ukapate nguvu kwa jina la Yesu. God is good all the times. Isaya 66 mstari wa 9 inasema, je, yeye aletaye maono karibu na kuyazalisha asizalishe? Maana yake Mungu hawezi akaleta ndoto kubwa ndani yako alafu ikamshinda kutimiza. Ndoto inayo mtoto anayeongelewa hapa ambaye yuko karibu na kujifungua ndio maono uliobebeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Vitu Mungu alivyonionyesha nitakapovimaliza utajua kwenye aina gani ya maombi uingie. Amina. Yes, kuna aina ya maombi ameniongelesha mpaka swala la elimu. Kuna elimu inapigwa vita Tanzania, kuna elimu inapigwa vita saizi worldwide, especially Africa. Inapigwa vita na watu wenye hiyo level ya elimu sasa hizi, many of them are frustrated. Na wengi ambao wako kwenye kazi wanaishi wakisema kwamba this is not my level, I need to move. Nahitaji kusogea, mimi sio wa kulipwa kiasi hichi. Kwa hiyo waliopo kazini wanasikitika, waliopo nje wanaumia kwa sababu wanajua I am educated enough kuwa asset, lakini nimekuwa liability. Nimekuwa deni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio vitu akaniongelesha akaniambia pray, kwa sababu nitaitumia huduma yako kama mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Isaya 66:9, nenda tu moja kwa moja kwenye kusoma.
Isaya 69 mstari wa 9, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako.
Nimepewa hilo andiko kwa sababu kuna watu wameyakatia tamaa maono yao. Kuna watu wamekatia tamaa vipawa vyao. Wanasema kama tumefikia hatua hii Mungu hajasaidia, nifanye nini cha mwisho? Imefika hatua kama ya Gideon, watu wanataka kupepeta ngano moja ya mwisho wale wafe. And right now kuna watu wana confess. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wana confess sasa hizi kwamba ni ile chakula changu cha mwisho, ni bora nife kulikoni kuwa mzigo. Mtakatifu, wewe sio mzigo, ingia kwenye toba kwa jina la Yesu. Tuingie kwenye maombi ya matengenezo. Mungu hamwachi mtu atakayetengeneza naye. Mungu akashughulike na maisha yako, tukafanye matengenezo na milango itaonekana kwa jina la Yesu. God is good all the times. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Naenda haraka sana ama naeleweka? Naeleweka? Yes, twende.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14 inasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Mungu Taja kwamba neno la Mungu linakaa ndani yenu, maana yake ni ahadi za Mungu zinakaa ndani yenu. Kwa hiyo maadamu upo katika ujana, kuna picha ya Mungu iko ndani yako, na ndio maana kijana sio mrahisi kukata tamaa compared na mzee, maana mzee anajua picha iliyo ndani kama haijatimia na umri huu inaweza isitimie, lakini anasema nimekuandikia kijana kwa sababu wewe una picha ndani ya Mungu ya kutimiza maono. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikata tamaa unaua picha ya ndani. Mungu akakusaidia ukajua kwamba kuna madai ambayo yanafanya picha ife. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu alikuwa anaziabudu Tera, ndio zilikuwa zinamchelewesha Ibrahimu. Tera alichelewa kufika alipokuwa anakwenda na akafa katikati ya safari, na Ibrahimu alikuwa anatakiwa kuelekea Kanani, akaishi na Isaka, akaishi na Yakobo pamoja. Soma kitabu cha Waebrania utakuja kuona kuna hema moja ambayo Ibrahimu aliwahi kukaa hiyo hiyo, Isaka akaja kukaa hapo na Yakobo akakaa hapo, lakini kwa mida tofauti. Dhumuni la Mungu lilikuwa nini? Wote wakae kwa pamoja kwa kipindi kimoja, lakini Ibrahim alichelewa kumpata Isaka, Isaka akachelewa kumpata Yakobo, Yakobo akawaachia baraka wale 12 kwa kuchelewa. Taifa la Israeli likachelewa kutokea. Technically mfalme wa kwanza wa taifa lao akawa sio mtu sahihi, na ndio maana spirit ya ukengeufu ama ya uasi imewafuatilia sana kama taifa kwa sababu ya kiongozi wa kwanza. Moyoni mwa Mungu Daudi ndio alikuwa rais, alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Lakini kwa sababu ya delays akatokea Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Na Sauli akatiwa mafuta kwa sababu wanadamu ndio walimtaka. Delay inasababisha watu wasio sahihi watokee kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Delay, kuchelewesha, kunasababisha watu wasio sahihi watokee, majira yatokee kwa namna ambazo sio sahihi. Kwa hiyo unapoombea delay ujue unaombea destiny. Unapoombea kucheleweshwa ujue unaombea hatima yako, maana adui yuko interested na hatima kubwa Mungu alizoweka ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Amos 3:3. Ukayatumia haya maandiko kuomba, ukatumia pia haya maandiko mtakatifu na kushauri ambayo umekuja kwenye ibada ya leo. Kuna marafiki unatakiwa ukitoka kwenye ibada uwafute. Amina. Kuna namba unatakiwa ufute kwamba huyu hatuwezi tena kuendelea kuwa marafiki. Ukatafute namna yote, labda kila ukimblock unampitiaga kwenye block list. Unajua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ukiwa block unawafuata kwenye block list. Kwa hiyo kuwa block ni kuwa save kwa namna nyingine tena. Ukiwamisi sana utaenda kwenye block list, uta text afu utaandika uta unblock. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuta umerudi tena kule kule kwenye kugosipu, umerudi kule kule kwenye zinaa, umerudi kule kule kwenye ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Na wajua walevi ambao wanamblock mtu anayewanunulia pombe Jumatatu mpaka Jumatano, Juma ngapi? Ijumaa saa 12 jioni unamunblock, alafu unamsalimia kiongozi. Ukishatuma hiyo message anakupa location. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia njoo tujadili, unamwambia leo kuna mkesha, anakwambia acha ujinga, ama anaweza akakutumia picha, ukajikuta umeanguka dhambi ile. Adui mkubwa wa kijana ni kijana mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Adui mkubwa sana wa maendeleo, shetani anajua kwamba tumewekewa neno ndani. God is good. Mungu akakusaidia mtakatifu, tukaishi kutokana na neema ambayo imeachiliwa kipindi cha neema. Kama tukiushinda wokovu wa neema, wokovu wa upanga hatutauweza. Mungu akinipa neema nitakuja kufundisha wokovu wa upanga utakuwaje. Watakatifu, ukimkosa Yesu siku ya unyakuo, utatakiwa kujiokoa kama Yesu alivyokufa msalabani. Wangapi wataweza? Kwamba utafuatwa, utaulizwa kama unampenda Kristo au la. Utasema unampenda, utakatwa kidole, anaondoka. Kesho utasema unampenda, utang'olewa jino. Kesho kutwa watakuja, watachokonoa kile kidonda cha jino. Nani ambaye ataokoka hapo isipokuwa Mungu ameamua? Kwa hiyo lazima tupambane, tuondoke siku ya mwisho na wokovu wa neema. Wokovu huu wa sasa hizi ndio wa kuondoka nao. Wokovu wa upanga ni wangapi watafaulu? God is good all the times. Tengeneza mazingira, ikibidi kumuomba yeye kule ya block, fanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukijaribu kutafuta wewe huku ishindikane. You can change your number if it is possible. Badilisha namba. Mtakatifu, kuna watu wanatakiwa waondoke kwenye maisha yako haraka kusudi la Mungu litimie. Kuna cycles tumezitengeneza zinaitwa cycles of mediocrity, cycles za mediocre. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika lisaa lako limoja unaomba maombi mediocrity prayer. Unaomba katika lisaa limoja unajifanya unaabudu, lakini kimsingi sio ibada. Umepoa. Bwana Yesu apewe sifa. Umepoa.
Kwa sababu gani? Hauna nguvu ya kutosha ya neno. Lisali moja. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado unapumzika ndani ya lisali moja, endelea kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Lisali moja sio la kupumzika, ni la kujitakasa tu. Amina. Nilikwambia mtakatifu, kuna siku Mungu aliniamsha nikajitakasa kwa masaa 4 non stop. Naanza kuanzia utosi mpaka unyayo. Mungu ananiambia jitakase. Yaani huwezi kuja kwenye baraza langu hivyo ulivyo. Na wewe unajiona msafi, unaangalia nyuma umefanya nini. Unasema Mungu, hata kama nimekosea 5 minutes is enough. Anasema no, without 4 hours siongei. Bwana Yesu asifiwe. Without 4 hours siongei. Unaomba utakaso, unaomba utakaso mpaka unajutia sasa, unasema hata dhambi sikufanya kwa masaa 4. God is good all the times. Mtakatifu, tumia muda wako kujitakasa. Tumia muda wako kuliandaa sikio. Andaa sikio lako la ndani, maana Biblia imesema ataongea mara moja, wewe utasikia mara mbili. Kusikia mara mbili maana yake nini? Kusikia mara mbili ni ile ndoto ambayo umeota hata ukisahau, lakini unakumbuka kitu. Unakumbuka kwamba ninabidi kufuatilia swala, kwa sababu ndani yako umewekewa nguvu ya kuona mara mbili. Ndani yako umewekewa nguvu ya kusikia mara mbili. God is good all the times. Amos 3:3 umesoma?
Amos 3:3 inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Kwa hiyo kuna watu unatembea nao alafu unasema hupatani nao, unajidanganya. Kitendo kwamba mnatembea wote mnapatana. Wewe na wewe ni mzulumati kama yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, unasema kwamba tunaongozana lakini mimi si kama yeye. Kuna siku ameumba nguvu ndani yako, anataka kuzitumia yeye. Mtakatifu, anza kuziruhusu hatua zako zikatembelewe na Mungu. Ukiona Mungu anahimiza toba kwenye kanisa, ni kwa sababu kuna vyombo viteule anataka kuviinua. Amina. Mungu anataka kuinua vyombo viteule. Kwa hiyo amenionyesha shida iliyopo kwa vijana na ameniambia nini kifanyike. Nadhani utakuwa umenielewa, ni toba, ananipeleka kwenye maono yanayofuata. Bwana Yesu asifiwe. Niliona moshi mweusi ukizidi nguvu sifa zinazotoka katika Tanzania na dunia kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa tunasifu na kuabudu. Mungu alinionyesha moshi wa sifa na kuabudu unaopanda mbinguni mwepesi sana, alafu moshi wa evil unaopanda juu ni mkubwa zaidi. Nikauliza nini maana yake, akaniambia watu wanaonisifu hawako committed kama wale wanaoniudhi. Bwana Yesu asifiwe. Waimba sifa, nyinyi ni mashahidi, leo mlikuwepo hapa. Lazima niseme maono yote Mungu alionionyesha ili nisije nikawa na deni. Nimeona sifa ikipanda mbinguni kidogo sana, watu wengi sana wamejaa kumquestion Mungu, kwa nini mimi? Lakini hujui katika kidogo alichokupa hata shuhuda yako ni sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ni ibada. Nimeona Mungu akiniambia wana praise, wanaimba, lakini maisha ya huko nje mengi wanayoyakiri nje ndio nayoyaangalia kuliko wanayoyasema madhabahuni. Wanasema hakuna kama wewe, lakini ni kweli kwenye maisha yako hakuna kama Mungu. Ni kweli ndivyo unavyoishi, hakuna kama Mungu. Ni kweli yeye ndio kimbilio lako la pekee. Mungu sio kimbilio la mwisho. Akiwa kimbilio la mwisho, maana yake kuna la kwanza, la pili na la mwisho. Mungu awe kimbilio lako pekee, na ndipo utakapomsifu Mungu ataonekana. Akaniambia hamjiulizi, nilikuwa zamani mlikuwa mnasikia na keti katikati ya sifa. Kwa nini sasa hizi keti katikati ya sifa? Mnaweza mkasifu mkamaliza, hakuna uwepo ulioshuka, ila tunasifu kwa sababu tunataka kuanza ibada. Sifa inatangulia, inakuja kuabudu ili tumwandae mtumishi kusimama. Kwa hiyo imekuwa ni kama entertainment to the people, lakini sifa sio entertainment kwa watu. Sifa ni kutaja ukuu wa Mungu hata katikati ya majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kristo akaniambia, angalia commitment ya wanaoniumiza, angalia na commitment ya mnaonisifia, na ndio nguvu zinazopanda juu, na uovu hauwezi ukanishusha katikati ya sifa iliyo hafifu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasifa mkawe challenged. Kanisa tukawe challenged. Nilipoona haya maombi, nilipoona hichi kitu, nimeomba sana toba. Bwana Yesu asifiwe. Nimeomba sana na Mungu ananiambia kila taifa lina kikombe linatakiwa lijaze mbinguni cha sifa. Kikombe cha ghadhabu kikizidi cha sifa, ndio mnashushiwa premature death.
Nawaambia, Biblia inasema kuna kikombe cha ghadhabu ya Mungu kikitokota juu ya taifa la Tanzania, kwa sababu kafara zimezidi, abortion zimezidi, Sodom imezidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna spirit zinasababisha saizi watu wanafanya, na hiyo dhambi ni dhambi ya siri sana. Sodoma, Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi ya siri sana, na inapandisha moshi juu, inamchukiza Mungu. Akiangalia kikombe cha sifa Tanzania, tukijumlisha sifa zetu wote hatujazi kile kikombe, lakini nataka nikuchallenge, mtu mmoja anaweza kujaza kikombe cha taifa kwa sifa zake. Akachukua fedha akalisha wajane, akalisha yatima, alafu akaita watu ambao wanaimba, akawaambia jitakaseni wiki nzima, njoeni muimbie hawa watu, nitawalisha wiki nzima. Peke yake akajaza kikombe cha sifa. Mungu akaniambia mkiomba nitainua watu, lakini mkiendelea kusema na iwe iwe shangwe na haiwi shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajua wao ni mashahidi. You feel good when you are in church. Ukitoka pale machozi yanaanza, kwa sababu sifa haijamfikia anayetakiwa kusifiwa. Bwana Yesu asifiwe. People of God, sifa ni competition. Kuna makerubi wana miguu ya matairi ya moto inazunguka, wana macho mbele na nyuma, wako wanne mbinguni, wanamwambia mtakatifu, mtakatifu. Wewe upo kwenye simu unamwambia mtu ukiniacha nitakachokifanya usilaumu, na meseji zako sifuti. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu ukitoka na wewe unataka useme mtakatifu, mtakatifu, mkawe na praise ya kufanana. Kuna malaika ambao wanaimba human voices, wanaimba angelic voices, wanaimba the cherubs voices. Huyo ni malaika mmoja, anaiga sauti za makerubi, anaiga sauti za maserafi, anaimba za kwake na za wanadamu. Anasifu mbele za Mungu, na Mungu kwako haangalii uzuri wa sauti, anaangalia utayari wa moyo wako. Ukisifu kweli kweli, anasema nimepata sifa, ingawa kuna ghadhabu inakuja huku juu, lakini nitawaangalia kwa sababu ya sifa ya Yada. Yada, tusiposifu tuna deni. Kama mjajua maana ya neno yada ni sifa. Kanisa hili linatakiwa liwe na sifa kupita kiasi. Nimejiuliza sana, kwa nini Mungu leo hajaniongelesha kuhusu kitu kingine? Ananiambia juu ya sifa. Nimeiona dunia yote kwa sekunde chache, alafu nikaona moshi unapanda mwingi sana wa giza mbinguni. Mungu ananiambia wenzenu waovu wako committed usiku na mchana, wanarekodi usiku na mchana, wanakutana, wana vikao vyao, kuna sehemu wanakaa wanadiskasi, lakini praise ya kanisa hili kuna watu waongeleshani. Kuna watu hamsalimiani, hamjuliani hali, hampendani, kwa sababu unataka wimbe wewe uonekane. Bwana Yesu apewe sifa. Nikupe pole sana. We are not here to please someone, we are here to please the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidie. We are a team, we are not competing, we are cooperating. Sifa natakiwa tuinue kama Kinondoni, tusifu, tukae siku moja bichi tusifu mpaka ndoa zisivunjike. Mungu ananiambia mmepunguka sifa. Mene mene tekeli na peresi, maana yake mmepimwa, ufalme wako umepimwa na umepunguka. Sasa nitamuinua mwingine kuliko wewe. Na ghafla mtaanza kuona watu wamejichora humu, wana sifa mbaya, lakini wanasimama mbele za Mungu wanawaambia nakupenda Yesu. Wanasema nakupenda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na wewe kipindi hicho kwenye maisha umeshatoka kwenye njia. Mungu wa Israeli anataka sifa. Ananiambia liambie kanisa la Yada nataka sifa, iambie Tanzania nataka sifa, waambie watakatifu ninataka watu watakaolisifu jina langu, watakaponisifia nitapata deni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio muhuni watakatifu. Mungu sio muhuni. Kuna watu wamekata tamaa. Aliponigusia swala la masters nikahisi kulia ndani. Maono ya tatu aliyoniambia, akaniambia kuna vita kwenye taifa zima juu ya watu wenye masters, wanapigwa ili maono yao yasitimie, maana Mungu amewapa neema ya kuinua wengine. Kwa hiyo tuwaombee watu wengi wenye masters. Na kuzungumzia masters, kama hujasoma hujui, ni degree ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Ananiambia waombee hao, maana wamebeba familia na familia zimeanza kuumia, zimechoka, watu wanalia ndani kwa sababu ya watu ambao wamewasomesha kwa bidii, alafu sasa hizi wameshambuliwa na adui. Mungu ananiambia nataka sifa. I want praise. Ananiambia nataka watu watakaonisifia. Nimeanza kuongeleshwa haya mambo, nikasikia kutetemeka ndani. Mungu ananiambia kanisa lazima litubu. Sitafanya kwa sababu mmelia, nitafanya kwa sababu nimeanza kuona uwiano kati ya kikombe cha sifa na kikombe cha ghadhabu kipungue. Ghadhabu ya Mungu inapungua juu ya taifa, watu wakiomba toba. I am telling you the truth. Usidanganywe na watu ambao wanataka hela yako ama wanaotaka uwasikilize ili kesho urudi. Tanzania haiko salama.
Tanzania mbele za Mungu haiko salama. Watu wamepandisha kweli kweli sadaka kwa shetani. People are ready to spoil your life with 40 million. Nimeombea watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeombea watu ambao wamefungwa kwa milioni 40 mtu mmoja, mtu amefungwa kwa milioni 60 mtu mmoja. Hiyo sadaka ishi kumfunga yule, inapandisha uvumba. Yule mtu saizi yupo kama chizi mtaani, anahangaika, Mungu nitakalia lini kiti changu? Kuna mtu amekaa kwenye kile kiti na kila anapoenda marathoni anaapa lazima nilale na mtu tofauti na nitalala naye nimwambukize kitu fulani. Kwa hiyo hiyo ndio sifa inayopanda mbele za Mungu, na Mungu anasema hii siitaki, nataka watu wangu wasimame kwenye nafasi. Lakini waambie waombe toba. Sifunui maono nje ya toba. Kupata maono ya leo mtakatifu, nimeomba toba karibuni wiki nzima sioni, na sio kila nachopitia nakisema hapa madhabahuni. This week I am pushing so hard, lakini I don't see breakthrough. This morning I saw a breakthrough. Nikatoka kwenye hii dunia nikaonyeshwa kitu kingine. Mungu ananiambia angalia, hichi ndicho kinachoendelea sasa hizi. Hakuna sifa huko chini, kuna manunguniko, na mimi nataka sifa. Ni kweli hapa wote hatuwezi kusema Yesu ni mzuri. Ni kweli hapa wote hatuwezi tukasifu mpaka Mungu akatukuka. Tunaweza kusifu, lakini watu hawako tayari. Watu wako kwenye competition. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawataki kuelekezwa. Kuna watu hawataki kuelekezwa. Sifa unaweza ukajitenga ukaruka kama chizi. Daudi alikuwa mfalme. Wacha nikwambie, mfalme wa Israeli alikuwa anavaa dhahabu zinafika mpaka kilo 9 mwilini, kama uko hujui. Kanzu yake ina mkanda wa dhahabu, kuna mkanda umepita hivi. Zamani kulikuwa kuna bulletproof kwenye matiti ya Daudi, kulikuwa kuna dhahabu inafunika, lakini alicheza. Usifikiri Daudi alivaa nguo za kimaskini ndio maana zikaanguka. Daudi alikuwa amevaa kweli kweli, mpaka leo kuna watu wanaweza wasivaa hivyo. Daudi anavaa mkufu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Nebukadneza alipomuona mtu kwenye moto alisema, niliyemuona kwenye moto ni mfano wa wana wa miungu. Wana wa miungu zamani walikuwa wanachorwa, unamkuta ukutani, unajua wanavovaa, walikuwa wanavaa pete. Daudi nguo zake zilikuwa zimeshikiliwa na dhahabu, bado zilianguka. Alicheza kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Alicheza sana mbele za Mungu, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa linaingia Israeli, lilikuwa linaingia kwenye mji ambao Daudi aliuita wa nani? Mji wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, dancing is a weapon in the realm of the spirit. Unaweza ukaweka nyimbo ya praise ukacheza mpaka sonona ikakuacha, lakini ni wangapi sasa hizi watacheza, wataimba mbele za Mungu? Hata kanisani watu wanasifu, wanaimba, wewe huko umesimama tu. Ile sehemu moja ya kupractice kicho kitu hufanyi.
3 mstari wa kwanza inasema, mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo.
Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Ukiwa na uchungu, ukiwa na magomvi, ukiwa na kutokusamehe, ukifika katika sifa ya kweli, kwa praise nawaambia, kabla hujashika pale kiombo, ni bora ukae huko, anza na kujitakasa. Mwambie Yesu, najitakasa nikawe chombo chako kitakatifu, nikupandishie sifa. Sio swala la sauti, ni swala la kupandisha sifa ya moyo wako, useme kweli, hata kufika hapa nimefika kwa Mungu. Kiburi cha uzima kinatufanya tusipandishe ibada iliyo ya kweli kwa Mungu. Na nataka nikwambie, kuna vitu tumechanganya labda kwa sababu ya tulivyofundishwa. Ibada sio wewe kuhudumiwa. Kuhudumiwa ni wakati wa maombezi ama na maombi, lakini ibada wewe ndio unamhudumia Mungu. Sio kama umefundishwa hivyo. Ibada, kuabudu, wewe ndio unamhudumia Mungu. You lift up worship. Wewe ndio unainua ibada, hata kama mazingira ya kuruhusu, unamwambia Kristo na kuinulia ibada. Watakatifu, tukianza kusifu hapa, mtaona watu wanatapika wakati wa sifa. Tukianza kupandisha sifa ya kweli, tusiachwe nyuma. Tukianza kusifu kwa kumaanisha praise, mkianza kuwa serious kwenye sifa, tutaanza kumuona Mungu kwenye sifa. Mapepo yatalipuka kwenye sifa, vifungo vitatoka kwenye sifa, Mungu atatokea kwenye sifa, kama sifa ya Yada ikirepresent taifa. Lakini itaanza na toba. Kwa hiyo usiku wa leo praise, midomo punguza, anza pale kuomba toba. Omba kwa ajili ya vyombo, omba kwa ajili ya wapigaji au wengine wanaotupigia wavuta sigara. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine hawajaokoka, kwa hiyo hatuwajui background yao. Omba kwa ajili yao, takasa mikono yao, wakishika vyombo wao wameshika Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Mara ngapi nasema hapo, wana vyombo na wakazia macho wamwandiki somo. Hapa hatujaja tu kupiga vyombo, hapa tumekuja kukua pia kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Utapiga kiombo lakini tutakuangalia tunaona embassy kichwani. Naiona. Bwana Yesu apewe sifa. Utapiga kiombo nitakuona kabisa kwamba huyu ni mturutumbi, lakini nitafanyaje? Anapiga gitaa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunakuvutia kasi, tunakuvutia kasi. God is good. Mungu akusaidie uokoke. God is good. Mungu akusaidie uokoke. Tukianza magumashi watu wa Mungu tutafika kweli? Na mimi nianze kupiga fegi na wewe uvute sigara na praise avute sigara, basi tutakuwa tunapandisha tu sigara juu. Bwana Yesu apewe sifa. Tujitahidi watu wa Mungu, you are not perfect but you can do it. You are not perfect but you can make it. Tunaweza kanisa ni sehemu ya hatari na sensitive sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sioni tunachomoa tu watu kwenye grupu. Kuna mtu tunaongozana naye vizuri, kumbe ni jambazi sugu. Bwana Yesu asifiwe. Na unambaini katikati ya safari. Mungu akuonyeshi vyote mwanzoni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sehemu kama hiyo ukiwa serious usiwe vuguvugu. Kuna majambazi humu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kama kuna jambazi wewe ukawe makini. Mungu akakusaidia ukawe makini na wokovu wako. Mungu akusaidie tusiaminiane tu kwa sababu wote tumesuka misuko ya kufanana. Umeenda na yeye saluni, umebandika kope na yeye kwenye saluni moja. You think they are human while they are very terrible people. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Mungu atusaidie maonyo haya yakatupe mioyo ya toba. Ukifika leo omboleza, mwambie Yesu, nainua sifa za moyo wangu. Nainua sifa za moyo wangu. Acha kuongelea imperfections ukiwa kwenye sifa, kwamba nakuabudu hata kama sina, jana nilikutenda dhambi. No, no, no. Nenda mbele ya Mungu, sifu kama Daudi. Daudi was a killer. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mathayo 15:9. Mathayo 15:9, kimbia.
Mathayo 15 mstari wa 9, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Nao waniabudu bure. Maana yake kuna uwezekano wa kumwabudu Mungu kwa faida na kuna uwezekano wa kumwabudu Mungu bure. Kumwabudu Mungu kwa faida ni kutoka kwenye ibada na asset ya kiroho. Kumwabudu Mungu bure ni unakuja kwenye ibada mpaka inafika hatua unasema naenda yada kwa sababu nakusanyikaga na wenzangu jamani, lakini najua kabisa mimi sipokei. Mungu akusaidie usiabudu bure kwa jina la Yesu. Ibada yoyote ya kweli inasaidiwa na neema iliyo ndani ya damu ya Yesu. Sifa ya kweli tunayoiongelea inasaidiwa na damu ya Yesu. Na kupeleka Waebrania kwa makusudi kabisa, Waebrania 4:16. Hii itakusaidia katika sifa za moyo wako. Waebrania 4:16.
Kitabu cha Waebrania 4:16 inasema, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Kikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri mtakatifu. Kikaribie kiti cha neema. Ni kweli haupo perfect na kosa limefanywa na wengi, na Mungu akitaka kutengeneza anainua watu wachache. Amina. Mungu atainua watu wachache kwa ajili ya kutengeneza. Kuna maswali hutapata majibu nje ya ibada. Kuna kusudi hutalijua kama hutatafuta uwepo wa Mungu. Mtakatifu, anza kuchukua muda wako, mwambie Mungu, nitakaa madhabahuni, ninataka kujua kusudi langu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia Jumatano na nakwambia leo, Daudi alipochoka alikuja kukaa madhabahuni. God is good. Mathayo 18:20.
Mathayo 18:20, nasoma kwa jina la Yesu. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Roho akaniambia maisha ya michanganyo yanapoozesha moto wa ibada. Toba ya pamoja ina nguvu kuliko toba ya mtu mmoja. Kwa hiyo anasema walipo wawili watatu kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Mtakatifu, usiangalie mko wangapi, maadamu mmefika wawili, mnaweza kuombea toba taifa. God is good. Mungu akakusaidie tukaombe toba kwa ajili ya hili taifa, kwa kumaanisha tukaombe na Mungu atatokea. Mungu atagusa hao watu. Kama kuna masters holders humu ndani ama nyumbani kwenu, this is the time to pray for them. Amina. Tukaombee watu wenye hizo masters. Mungu akawasaidie watu wakaanze kuinuka kwa jina la Yesu. Maono ya tatu. Una maono mangapi kwenye hapo unapoandika? Ya kwanza na ya pili, si ndio? Maono ya tatu, and I saw masters holders in the nation being fought To having attained their goals in time. Niliwaona watu wenye masters wakipigwa vita wasione matokeo ya kusoma kwao kwa wakati. Ni kama kuzimu inaapa kwamba watu waliopata masters kuanzia miaka 25 mpaka 30 mpaka 35 mambo yao yasitokee mpaka 45 ili wachoke kungoja. Knowing kwamba mzazi kukaa mpaka kuyaona maisha yako yakiwa yamefika 45 ni ngumu. Kwa hiyo sasa hizi wanaofuata huku nyuma wanakosa kuona maana ya elimu, na ndio maana unaona watoto hawaichukulii elimu serious. Watoto wanaoanza kujielewa sio wadogo. Wadogo wa kuanzia la kwanza mpaka la saba wako very serious na elimu, lakini watu wa kuanzia form 2 mpaka form 4 mnaona wengi hawaoni maana ya masomo tena. Watu wengi wanasoma kwa sababu hawataki kumdisappoint mzazi nyumbani. Wengine wanasoma lakini hawaoni future kwa sababu wanaona poor graduates and rich criminals. Kwa hiyo watoto wengi wanaacha maono yenye maana, alafu wanafata maono ya kipuzi, wakijua kabisa kule kuna fame. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna nature ya binadamu akiwa between 13 na 19 kupenda kujulikana. Amina, kupenda kuwa famous. Hicho ni automatic. Teenagers love to be famous. Kwa hiyo katika hichi kipindi cha kutengeneza msingi, watu wanapambania fame, na shetani anatumia famous icons kuwakamata vijana. Toba yenye uhalali Mungu anayoitaka kwako ni kutengeneza kuanzia kwenye misingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukianza kukichimbua kitu ndio utakiona kina shida gani. Nenda kaanze kuchimba watoto waliopo boarding sasa hizi wanafanya nini. Nenda kaanze kuchimba sasa hizi watoto wa form 1 mpaka form 6 wanajua nini ambacho wewe ulivyokuwa hiyo level ulikuwa hujui. Lakini kwa nini sasa hizi wamekuwa searching sana? Ni kwa sababu wanaona tunapoelekea hakuna maana. Baba na mama wenyewe hawaongei. Bwana Yesu asifiwe. Wanalala vyumba tofauti. Ndio impression wanayoiona ya ndoa kwamba na mimi kuna siku nitakuja kuoa nitalala chumba tofauti na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio picha watu wanayoiona sasa hizi. Huko nje wanaportray kuwa na furaha sana, lakini ndani watu hawana furaha. People don't talk. Bwana Yesu asifiwe. Couples don't communicate. Bwana Yesu asifiwe. Watu mnaweza mkawa mnasali kanisa moja jamani, si ndio? Lakini nyumbani wakishafika kila mtu na njia yake. Mwanamke anafanya kwa sababu anajua ni jukumu, lazima nipike, akute chakula mezani hapo, nivute mdomo wangu niingie chumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio kitu kinaendelea sasa hizi. Who is going to restore love kama sio muomba toba? Ni kweli Mungu ndio ametukusudia mwisho wa namna hiyo. Na sasa hizi kuna majangili wanapambana sana kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini actually what they want ni harusi tu. Bwana Yesu asifiwe. God forbid in my church in Jesus name. God forbid in Tanzania in Jesus name. Kuna majambazi wanataka kuolewa, wafike ndani, wavute midomo, waendelee na maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kuandae mapema. Ukienda kuolewa unaenda kutimiza maono ya nyinyi wote wawili. God is good. God is good. Simwombei mtu wa yada akaolewa alafu aende kufa na sonona kwenye ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Siombi mtu wa umu ndoa yake ikawe mbaya. Kwa hiyo tukikaa hapa tukiombea ndoa, omba kwa mzigo kama unaelewa, hata kama uelewi. Omba kwa mzigo kabisa ukijua kwamba ndoa, watakatifu, ndoa inaweza kukupeleka motoni na ukuzaliwa na mtu tumbo moja. Mtu ambaye hukutoka naye tumbo moja anaweza kutengeneza mazingira yako kwenda moto wa milele. Kwa sababu kila ambapo unataka utulie na Mungu ndio inaanza ikaendelea hivyo ikaendelea hivyo ikaendelea hivyo mpaka ikafika mwisho. Anza sasa hizi kuiangalia ndoa yako beyond ndoa, ukaiangalie mbingu. Amina. Nasema anza kupiga jicho mbele ya ndoa yako, iangalie mbingu. Na ukiona wewe ulio kwenye ndoa, ukiona mwenzako anatumika kama mlango wa kukuongoza kwenye moto wa milele, mwambie sitaenda motoni kwa ajili yako. Sio usoni kwako, huo ni ubabe. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye hivyo, lakini moyoni sema kwamba sitaenda motoni kwa ajili yako. Kaa mtafute Mungu beyond the marriage. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea hivyo kwa wale ambao wameshaingia kwenye ndoa na unajua kabisa ninapoendelea huyu ananitengenezea mazingira ya jela. Bwana Yesu asifiwe. Kila ukimwangalia unaona baadhi zile za jela. Unasema huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unaongea wanandoa wanacheka ni hatari, sio kitu kizuri. Amina. Yes, kuna wanandoa ukiamka hata usiku unaweza ukamwangalia ukamuona anapofanya, unawaza unasema nilizibe pumzi yaishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hutafanikiwa kwenye mpango wako, unaendelea kujuta, unaendelea kujuta ndani. Sio picha ya ndoa Mungu aliyokuwa nayo ndani yake. Mungu ana picha ya ndoa na ana picha ya mwanadamu ndani.
Picha ya Mungu ya mwanadamu ni tofauti na picha tunayotengeneza huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Picha ya ndoa alionayo Mungu ni tofauti kabisa. Alisema ndoa iheshimiwe na watu wote. Leo watu wanaheshimu ndoa? Ndoa inaheshimiwa na watu wote? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaheshimu kweli ndoa? Mungu akaheshimu maisha yako kwa jina la Yesu. Lakini Mungu anaheshimu maisha ya mtu based na kusudi linavyotumikiwa. Mungu alimheshimu sana Musa kwa sababu alibeba taifa zima. Amina. Musa aliwahi kumshauri Mungu akamwambia, ukiwaua wao wana wa Israeli, mataifa watasema umewaleta jangwani waue kwa sababu ulikuwa huna taifa la kuwapeleka. Mungu akaheshimu jina aliloambia Musa akamwambie Farao. Sijui kama unaelewa. Mungu akaheshimu jina niko ambaye niko. Maana Farao alikuwa na miungu 10. Farao alikuwa anaabudu mpaka chawa, mpaka chura. Farao alikuwa anaabudu mpaka maji ya Naili. Ndio maana Musa aliatia yale maji yakageuka damu iliyovunda. Farao alikuwa anaabudu mto Naili. Akaambia, huyu aliyekutuma wewe ambaye tunakujua muuaji ni nani? Akamwambia, nenda kamwambie niko ambaye niko. Kwa hiyo siku Mungu alipotaka kuwaua wana wa Israeli, Musa akamkumbusha akamwambia, kumbuka jina ulilojitambulisha litatukanwa. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya Musa ilitokana na kile ambacho amekibeba. Alibeba taifa. Wewe umebeba nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako umebeba nini? Labda umebeba mataifa. Mungu akakusaidia kusimama kwenye nafasi. Haleluya. God is good all the times. Mithali sura ya 4 mstari wa 13. Roho aliniambia elimu ya watu isipochukuliwa maanani, kesho ya watu haitachukuliwa maanani.
Mithali 4 mstari wa 13 inasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako.
Amen. Kwa hiyo agizo la kusoma lilitoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Agizo la kusoma lilitoka kwa Mungu, na leo kuna vita kwa watu wenye masters, watu wenye elimu waonekane useless, na kuna posters zinatumwa ili wenye elimu waonekane ni failures, lakini ni agizo la Mungu. Mungu aliniambia kwenye haya maono, akaniambia kesho ya watu ipo katika vijana wenye elimu inayotumika na maarifa sahihi yaliyobeba majibu ndani mwake. Kesho ya watu ipo kwa watu wenye elimu, sio elimu tu yoyote, sio elimu ambayo mtu ameitumia yote kwenye kubeti. Ananiambia ipo katika elimu inayotumika. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akatusaidie tukaamke, tujue kwamba tunapoelekea sipo. Watakatifu, tukishindwa kufanya vitu vyote, usishindwe kuomba toba, usishindwe kuomba matengenezo. Simama ukamwombe Mungu kwa kumaanisha, unashika chini, unamwambia Mungu, nimeshika vyeti vya ndugu zangu, ndugu zangu ambao wana elimu, Bwana wasiaibike. Ninatamka kwa jina la Yesu. Omba kwa kumaanisha. Kama kuna watu wanatakiwa kuexcel, wakaanze kuexcel kwa jina la Yesu. Leo kuna digrii zimezimwa mpaka watu hawataki kuzitaja waliposomaga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini imetokea hivyo? Ni kwa sababu elimu imetukanishwa kwenye mataifa, especially Afrika. Na kuna watu wana graduate kwa furaha, wanasema I made it. Yes, you made it in school. Sasa hizi it's time to come in the streets. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakufanya hot cake kwa unapoomba toba kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye ana mahusiano na Mungu ni hot cake. Hallelujah. God is good all the times. Warumi 12:15 tunapokwenda kuomba. Cha mwisho Mungu alichoniambia anasema swala la kukusanyika pamoja litumike kwa faida ya kumpandishia Mungu ibada ya kweli, toba ya kweli na sifa ya kweli. Tunapokuwa pamoja kama hivi, jitahidi tuombe toba ya pamoja. Tuombe toba kama taifa la Tanzania. Tumwambie Mungu tunatengeneza, tunaomba vijana ndoto zao zitimie. Watakatifu, ndoto yako ikatimie kwa jina la Yesu. Maono yako makubwa yakatimie kwa jina la Yesu. Ulivyovibeba vikaanze kutimia. Tai akitaka kubadilika anajitenga. Hebu tafuta muda ambao utakaa mwenyewe, kumbe ni muda ambao unaenda kukufanya kuwa sharp. Tai akitaka kung'oa kucha za kale ili apate kucha mpya, anajua kabisa siwezi kuruka juu nikapata samaki. Anajitahidi kukaa kwenye mapango, kwenye wadudu. Tai ambaye ana sifa njema kuliko ndege wote anaanza kula wadudu for 40 days akiwa anajitengeneza. Tai akifika miaka 10 anapoteza umahiri wake, anazeeka, alafu anapoteza nguvu. Kwa hiyo anabidi akae kwenye pango ale vinavyotambaa, sio vinavyopatikana kwenye maji chini.
Anajitengeneza for 40 days na akitoka anarudi anakuwa tena kijana. Ndiyo Zaburi inasema ujana urejezwe kama tai. Anajirudia mara 4 katika maisha, na ikifika awamu ya 4 akizeeka, ndio akifika 40 years harudi tena. Kwa hiyo tai anakaa miaka 40 akijitengeneza miula minne kwenye maisha. Kujitengeneza kwake hakui kurahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia kipindi chako cha kujitengeneza ukapoteze baadhi ya marafiki waende, lakini ujue kabisa nipo kwenye pango, ninakula kinachotambaa, lakini kuna siku nitakula fresh meal. Nikwambie, tai akikuta hapo samaki aliyekufa hali hata ikibidi kufa njaa, anakula fresh fish ambaye wewe unamnunua kwa pesa nyingi. Wewe unakula samaki kutoka Mwanza ambaye amekaa frijini wiki, lakini tai ukiweka wiki kwenye friji ukitupa hapo hali, anakula kitu alichoua pale pale. Unajua kwa nini? Fresh meat inafanya anakuwa too strong. Bwana Yesu apewe sifa. Na sight inakuwa too accurate. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akukusaidie kweli, vinono vinakuja mbele, lakini ikibidi sasa hizi kujidhili kwa ajili ya Mungu, kula kinachotambaa katika siku hizi 21. Bwana Yesu apewe sifa. Inasikitisha, maono yako hayajatimia, lakini ufungi, uombi, ukipata nafasi ya kula unakula sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidie. Najua kuna watu wanasema easy fasting. Labda nikwambie tukimaliza hii wiki easy fasting yetu itakuwa ni maji tu. Maana kuna watu wakishapata chance ya kula, kuna mtu nature yake haiwezi kula muhogo mmoja. Kwa hiyo tukisema easy fasting mwenzetu tumemtega asubuhi anashindilia. Ukishindilia asubuhi hiyo sio easy fasting. Kwa hiyo kuna watu wanaenda kurudia hizi 5. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi, kuanzia Jumatatu tunakunywa maji tu kwa masaa 12. Alafu jioni unakula. Umeona amina hapo zilivyokuwa chache? Bwana Yesu asifiwe. Yes, tutashinda na maji yenye glucose kazini, tuombe Mungu akusaidie. Nisomee hiyo Warumi.
Warumi 12 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao.
Furahini pamoja na wanaofurahi, lieni pamoja na wanaolia. Je, nataka nikuulize kanisa, jukumu la kujua watu ambao hawana hali nzuri kanisani ni la mchungaji peke yake? Lakini kuna marafiki zako umekaa nao hapo pembeni, wanaliwa ndani na depression, ila husalimii mpaka mchungaji aseme salimia jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisalimia kuna kitu unahitaji. That is wrong in Jesus name. Ukishindwa kusalimia kanisani, hakikisha unaombea. Amina. Kuna watu kweli nature yao haiwezi kusalimia, labda huwezi kugeuka kwambia mtu unaendeleaje, lakini hakikisha katika maombi yako unamkumbuka wa kulia na wa kushoto. Unaombea kanisa lako kwamba Mungu lishikamanishe kanisa la Yadah katika upendo na katika kustawi pamoja. Natamani tunavyoondoka, tunaenda labda kwenda Israel, tunaenda Tel Aviv, tunaenda wapi, tuondoke wengi kwa jina la Yesu. Natamani watu watimize maono yao. Tukisema tunaomba mpaka saa 8, kila kijana, kila mtu anaondoka na usafiri wake. Mungu akatimize maono yetu kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Tutakuwa na maombi ya toba kwa ajili ya vijana watiwe nguvu, na wale ambao watatiwa nguvu watie wengine nguvu. Nguvu zinaambukiza, hofu inaambukiza pia. Habari njema, usiambukize hofu. Statasi zako zinafundisha nini? Maneno yako yanafundisha nini? Unapotembea njiani unafundisha nini? Ukapokee leo mageuko kwa jina la Yesu. Ukageuzwe leo kwa jina la Yesu. Watu wakaanza kujifunza, seme fulani kabadilika, siku hizi anashare maandiko. Ukashare vitu vya maana. Upuzi umeshakuwa mwingi huko nje. Unatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiinuka humu ndani tena mwingine comedian, nitakushangaa sana. Comedy imeshafanywa sasa hizi, hata ambaye sio comedian anachekesha. Si ndio jamani? Hata asiye comedian anachekesha. Mnamuona yule baba mtu mzima anasema Yeshua. Usifikiri yule amependa kucheza kwenye mvua, ana stress. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ile ni stress. Yule mtu ana maono, lile ni taifa ambalo lina mafuta ndani yake. Wale watu hawachimbi mafuta ambavyo wanatakiwa. Kwa hiyo kuna vitu tunaviona huku nje kama watu wana make fun, lakini ndani yao wameshindwa kutimiza vikubwa walivyoviona. Wanaona ni bora tuonekane dakika hizi za mwisho tunapokaribia kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia maono yako yatimie kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Amina.
Wakumbuke vijana, zikumbuke familia, zikumbuke ndoa ambazo zimebakiza nyuzi moja tu kukatika. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa nyingi sana za Tanzania sasa hizi ni mfu. Amina. Ndoa mfu ni ndoa gani? Huku nje watu wanatoa mpaka mifano, nasema jamani, natamani kuwa, wanakuja pamoja hata kama wakai wote. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuwa kama kaka fulani na dada fulani, natamani kuwa kama baba fulani na mama fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule ndani wanajua wao. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie wewe ukawe mfano kwa jina la Yesu. Lakini pia waombee hao ambao ndoa zipo katika hali ya kufa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa ajili ya watu wale ambao unajua sasa hizi kuna watu wanaishi pamoja kwa sababu baba ameshakuwa mtu mzima, hawezi kupika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na unatamani ukirudi nyumbani ukute at least something on the table. Kuna mama anakaa pale kwa sababu, kuna dada anakaa pale kwa sababu anaogopa sasa nikiondoka jamii itasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kwa ajili ya revival ya ndoa katika taifa. Mtakatifu, kanisa linahusisha ndoa, linahusisha kila kitu cha kijamii. Bwana Yesu apewe sifa. Ndoa zikifa, kanisa likijaa kunena kwa lugha, kanisa halijafanikiwa. Unanielewa? Kanisa likiwa na vipawa na karama, alafu ndoa za hilo taifa zimekufa. Kuna kitu cha ajabu Mungu aliniambia, sifa inaweza kurestore ndoa za taifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Tusimame.